Stage 2 wanaanza kuelewa character yao, mtu anaanza kujielewa kwamba mimi nina tabia fulani. Kuna watu unawasikia anasema, "Bwana, mimi usingizi ndo ugonjwa wangu." Umewahi kuwasikia we? Mimi ni mvivu, mimi nina hasira mimi. It's good, umeshaanza kujua character zako, but it's not enough. These people are aware of their interest. Napenda hiki, nataka kufanya hiki. Then it's good, but it's not enough. Now the problem kwenye stage 2, wanaanza kupata limiting beliefs. Kwa sababu gani? Wameshaanza kuona vitu ambavyo wanavitaka na wanaanza kulinganisha maisha yaliyopo sasa hivi. Ndio maana unasikia kwamba mtu anakuambia, "Mimi nimekulia kwenye familia ya kimaskini, siwezi kumiliki kitu fulani." Hii nakutana nayo tukiwa tunapanga malengo. Mtu unamwambia, "Kwa nini umekata hili lengo?" Anakuambia, "Bwana, sisi familia yetu hakuna aliyewahi kuolewa. Kwa nini mimi niweke lengo la kufanyaje? La kuolewa?" Wako kwenye dilema, wako kwenye dilema, kile ambacho anakitaka na anaangalia uwezo wake, anaangalia sasa hivi kwamba nataka nimiliki labda kitu fulani, lakini sasa hivi napata mshahara 300,000. Anaona hizi ni dunia mbili tofauti. That is what we call limiting beliefs. It's okay kama upo kwenye eneo hilo. And that is why mentorship, madarasa kama haya ni muhimu sana, kwa sababu haya yanakusaidia kuondoa hizo limiting beliefs. Utakuja utakutana na Lucy ambaye ni mfanyakazi lakini anafanya biashara. Kwa hiyo wewe kama mfanyakazi, kuna limiting beliefs nyingine zitaanza kupungua. Utaanza kugundua kumbe kuna wafanyakazi ambao wanafanya pia biashara, kumbe na mimi nafanyaje? Naweza. Utakutana na binti ambaye ana komwe lakini anarekodi video na zinatembea. Sema kumbe na sisi wenye komwe. Limiting beliefs. You have to go out and you kill those limiting beliefs.